Sikia mbiu Yesu.
Hapa duniani sote tuwasafiri, tena tuwapitaji. Makao yetu hapa si ya kudumu. Tunalo kao jipya, mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Ndipo nyumbani kwetu, jitahidi uwepo. Hapa duniani sote tuwasafiri, tena tuwapitaji. Makao yetu hapa si ya kudumu. Tunalo kao jipya, mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Ndipo nyumbani kwetu, jitahidi uwepo. Ndipo nyumbani kwetu, jitahidi uwepo. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi naye milele. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi naye milele. Bwana mwenyewe atashuka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika na parapanda. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, kisha tulio hai tutamlaki hewani. Bwana mwenyewe atashuka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika na parapanda. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, kisha tulio hai tutamlaki hewani. Kisha tulio hai tutamlaki hewani. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi naye milele. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi naye milele. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi naye milele. Tutarukaruka kama ndama mbinguni kwa Baba yetu. Tutaimba wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo. Tutafurahi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wa ajabu achwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Baba yetu Mungu mtakatifu, ukawe nasi sasa tunapoangalia maandiko yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu tena, muda ambao Mungu amekubali tuweze kuisikia sauti yake kupitia maneno yake. Kabla ya kuanza somo la leo, kuna jambo ambalo nilikuwa ninajaribu kulipuuzia kidogo, lakini naona kama niliweke wazi kwa kuwa nimeona konsani za watu zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Niliweke wazi kidogo. Kuna sensa iko mbele yetu. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Naongea na watu wana binadamu. Tarehe ngapi? 23 mwezi wa 8 ni siku ya kuhesabiwa. Na baadhi ya maeneo najua makambi yatakuwa yanaendelea, lakini hakikisha kwamba pale nyumbani anakuwepo mtu mzima ambaye anaweza kutoa idadi kamili ya watu wa nyumba yenu. Haleluya. Haleluya. Sasa nimelisemea hili kwa sababu kama nilivyosema kwamba tuna itikadi tofauti, kumbe kuna baadhi ya watu ambao wanawaambia watu kwamba kuhesabiwa kunaleta laana, na wana mafungu ya Biblia ambayo wameyatumia. Sasa Biblia unavyoisoma unaweza ukatengeneza somo lako ambalo halipo. Hii Biblia hii ukitaka uhalalishe kuua watu utapata. Kuna fungu linasema ole wake na alaaniwe mtu azuiaye upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo unaweza ukatoa panga ukaanza kukata watu. Biblia ina vikorokoro vingi viko hapo kabisa. Na wanachochanganya ni story ya Daudi alivyohesabu Israeli alafu Bwana akampiga. Sasa hii mafungu usiyachanganye. Kuna kosa Daudi alifanya katika kuhesabu watu, na sio hivyo unavyoangalia katika mfumo wetu wa kiserikali. Kwanza usichanganye mafaili, naomba unisikilize vizuri. Mfumo wa utawala wa Israeli ulikuwa ni mfumo wa kifalme, ni monarch system. Sisi mfumo wetu wa kiutawala ni democratic. Kwa hiyo ni mifumo miwili tofauti. Ule wa kwao kuna maelekezo walikuwa wanapata kwa Bwana kupitia makuhani moja kwa moja, na Mungu alitoa maelekezo yake. Kosa la Daudi wakati ule ilikuwa sio kuhesabu watu. Alifanya makosa mawili. Kosa la kwanza, alikuwa anawahesabu watu ili ajue kwamba ana wanajeshi kiasi gani, na ile ingemjengea kiburi cha kushinda vita, kwamba alikuwa anashinda kwa sababu ya wingi wa askari. Wakati Bwana alitaka ajue kwamba anashinda vita kwa sababu ya Bwana na sio wingi wa askari. Lakini la pili, alipewa masharti Israeli yote kwamba mtakapohesabu watu mkimaliza, mtatoa sadaka maalum kwa ajili ya nafsi za watu ili wasife. Ndio ulikuwa utaratibu wa kwao. Sisi sio monarchy, sisi ni democratic. Sasa Biblia inaunga mkono kabisa sensa ni ya kibiblia. Nakupa mafungu machache tu ya kusaidia ili hao watu wakikutumia jumbe zao au wakikujia wajibu kwa imeandikwa.
Andika Hesabu 1. Hesabu sura ya kwanza. Nisema nianze na hili ndipo tuingie kwenye somo ili kuepuka huu mkanganyo wa wapotoshaji. Hesabu 1. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Fanya haraka ukisubiriwa, acha stori za barabarani. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu. Kama umefika sema amina. Fungu la kwanza. Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili, katika mwaka wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Akamwambia, fanyeni hesabu ya mkutano wote wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao, nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa, tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi, wote wawezao kutoka kwenda vitani katika Israeli wawe na Haruni, mtawahesabu kwa kuandama majeshi yao. Fungu la 4. Tena mtu mume mmoja wa kila kabila atakuwa pamoja nanyi, kila mmoja aliye kichwa cha nyumba ya baba zake. Haleluya. Simona nimewambia lazima awepo mtu nyumbani ambaye anajua watu walioko hapo. Yaani sensa ikija hawezi kuulizwa mtoto, anaulizwa mkuu wa boma. Na hiyo ni ya Biblia, imeandikwa hapo. Sasa kuna sababu nyingi sana za sensa ya wakati huo ambayo ilikuwa inafanyika. Moja ilikuwa ni sababu za kivita, nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya kugawanya mali, kugawanya vitu. Andika tu hii, sitaisoma, wewe andika kama unapenda kuandika. Hesabu 26 fungu la 3 na kuendelea. Ilikuwa inatumika kwa ajili ya kugawanya, na serikali inafanya hivi hivi ili wajue ya kwamba sasa tukipata kitu fulani tunagawanya kwa wananchi wangapi, tunao watu wangapi. Kwa hiyo lazima wajue. Nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya kukusanya kodi. Yote ilikuwa ina, kila sensa ilikuwa ina sababu zake. Utaandika kwa muda wako Kutoka 30 fungu la 13 mpaka 16. Na serikali nayo pia lazima ijue tuna watu wangapi ambao inabidi watozwe kodi kwa umri wao. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatumia Biblia kupotosha sensa amesoma Biblia kwa miwani ambao. Mshike mkono jirani yako, mtazame uso, mwambie niko tayari kuhesabiwa. Basi hiyo naamini tumeimaliza. Haleluya. Kwa nini watu hawakui kiroho? Moja ya sababu muhimu kwa nini watu hawakui kiroho. Kwa nini watu wanakuwa pale pale? Na ukuaji wa kiroho ni swala ambalo Roho Mtakatifu anatarajia kwako kwenye maisha yako. Anatarajia uvuke kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Ikiwa umesikiliza, kuna sentensi ambazo nimekuwa nikizirudia mara kadhaa na huenda zikaleta utata katika akili yako, lakini utazielewa tunapoendelea kujifunza. Nilisema kwamba kuna tofauti ya hali ya kidini na hali ya kiroho. Ni hali mbili tofauti. Hali ya kidini ni kufuata sheria na taratibu za kidini kwa uzoefu wa dini au dhehebu lako. Hali ya kiroho ni ile hali ya kuwa na mahusiano na Mungu wewe binafsi. Asilimia kubwa ya waumini wetu tulionao ni watu ambao wapo kidini zaidi kuliko kiroho. Kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, naweza nisikumbuke ukurasa vizuri, lakini kwa wale ambao mna kitabu hiki mnaweza mkakutana na sentensi hii. Ellen White anasema katika Waadventista 25 hakuona hata mmoja aliye tayari kwa ujio wa Yesu. 20 na ngapi? Na hiyo wachungaji, kama nitakuwa nimekosea mtanisaidia. Hivi si ndio ambao tunaanzia idadi ya kanisa ni 25 eh? 25. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kanisa la watu 25, kanisa zima, hakuna aliye tayari kuingia mbinguni hata huyu mmoja. Sasa katika 25 hakuona hata mmoja, na wanaenda kanisani na wanasoma lesoni. 25 hakuona hata mmoja. Taratibu za kidini kuna wakati zinapumbaza fikra, ukizitekeleza ukadhani ya kwamba umetekeleza jambo la kiroho, kumbe ni taratibu ya kidini bila kuelewa.
Nakupa tu mifano michache. Katika madhehebu ya Kikristo, mojawapo ya madhehebu ya Kikristo ni dhehebu linaitwa Waadventista wa Sabato. Wao wana kitabu chao kinaitwa Lesoni. Tuko sawa sawa? Kuna rafiki yake na Pastor Singo mmoja alikuwa anamuelekeza kanisani. Sasa yule jamaa alipofika, pastor anamuuliza, bwana umefika? Anasema nimefika, lakini sijui kama ni ndio kwenyewe. Akamwambia pakoje? Anasema nimekuta watu wamekaa vikundi vikundi, wanakaa kitabu kao, kila mtu anambishia mwenzake. Kakubishana. Unajua katika makanisa kila dhehebu lina uzuri wake na ubaya. Jamani tukubali tu. Ila ukitaka uwe mwanasiasa mzuri kabisa, kuwa msabato. Utafundishwa kubishana, hakuna anayekutoa. Maana kale ka kitabu kana waelekeza, kana maswali na majibu. Si mnakaona jamani eh? Unaambiwa toa maoni yako. Unaonaje kuhusu hivi? Kale ka kitabu kale. Sasa kale ka kitabu Waadventista karibia wote wanako. Ni kazuri. Lengo lake sio taratibu ya kidini, lengo lake ni kukukuza kiroho. Lakini kuna mtu anasoma ili apate cha kujibu siku ya Sabato. Na wako vizuri sana, watu wako makini, wanafuatilia vizuri. Anasema sasa amepiga wiki nzima hajakasoma, anasema sasa hivi kwenye darasa nikiulizwa nitajibu, ngoja nisome fast angalau. Kwa hiyo ile Ijumaa anapiga kuanzia somo la Jumapili mpaka jifunze zaidi. Lengo sio ili ile lesoni msaidie kukua kiroho. Lengo ni ili apate cha kufanya nini? Cha kujibu. Hiyo ndio hiyo anatafuta hiyo. Sasa pale kwenye darasa kuna walimu, tunawaita walimu, lakini kiukweli ni wasimamizi wa mjadala. Bahati mbaya mimi ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, kwa hiyo kuna saa usije ukashangaa naongea sana hii. Kuna kosa wanafanya. Wao wanawalazimisha watu kuongea badala ya kuwajengea mazingira ya kuongea. Tuko sawa sawa? Wewe una maoni gani? Anakutazama, haelewi. Mwisho anasema, hey. Sasa mwalimu na hasira zinampanda, maana binadamu. Mwisho anasema, sasa wewe tangu tuanze mpaka tumalize huna cha kuongea. Yule mtu anawaza, nalazimishwa. Kule milima ya Upare kuna bibi wa watu anafuatilia vizuri kabisa lesoni yake na kwenye darasa anaelewa, lakini hajawahi kuongea. Mwalimu akamlazimisha kuongea. Sasa bibi, tangu tuanze robo hujawahi kuongea. Bibi watu tu akaguna akasema, kwa Kipare, lakini unajua kuna guna ya Kipare na ya Kiswahili. Sasa akambana kabisa, ambia hebu sema. Bibi watu amenyamaza. Basi kama huongei mimi nakuuliza swali basi bibi ujibu. Akasema uliza. Akamwambia, ilikuwa ni lesoni naongea kuhusu mwana kondoo wa Mungu, kama naikumbuka wakati fulani ilikuwa imechorwa nje mwana kondoo kabisa na kakisu hivi. Akamwambia, hivi kwa nini Yesu alikufa? Bibi akamjibu, kwa Kiswahili haileti uzito lakini ngoja tu nitumie lugha zote mbili. Anasema, bibi akasema, oi, hata mimi ndakuvuja haito cha mkoma nini? Yaani hata mimi najiuliza hivi kilichomuua nini? Yaani wamempeleka msalabani alafu baadaye tunaambiwa amekata nini? Amekata roho. Sasa bwana hata hawajampiga. Sasa sikiliza. Katika vitu ambavyo navipenda, ukipenda iga na wewe. Lazima tushare uzoefu. Mimi napenda malesoni ya zamani na yakusanya tu yapo hapo. Hata ofisini kwangu ukiingia utayakuta tu hapo CTF, utakuta nayo ya 2000 na ngapi, ya 90 na ngapi, naweka yako hapo. Kwa sababu gani? Kuna wakati na mimi nilikuwa nasoma lesoni kidini. Kwa hiyo nimekuja kushtuka, nilikuwa nafanya mchezo mbaya. Sasa nimeamua kurudi nasoma zile za zamani upya. Mfano sasa hivi hapa mchungaji Mganda alikuwa anapambana na somo la Roho Mtakatifu. Kuna lesoni ilitoka Roho Mtakatifu robo nzima.
Lakini hatukuelewa, tulisoma kidini. Tunaposema njoo ibada ya Jumatano, mwingine anahudhuria ibada ya Jumatano ili angalau naye aonekane ni mtu wa kiroho. Mambo ya kiroho hayaendi kwa show. Haleluya. Ni jambo binafsi. Wakati mwingine mimi nawahubiria, nafundisha na nini, wakati mwingine maombi yangu binafsi hata mke wangu hajui. Hata ukimuuliza hivi jamaa unamuona akiamka usiku anaomba, hajui kabisa, kwa sababu sio show. Kuna saa nipo kitandani nafunga macho, anafikiri nimelala, kumbe naongea na nani? Na mimi nakwambia bora ushikwe na usingizi huku unaongea na Mungu kuliko ushikwe na usingizi unawaza matatizo. Unachokiwaza cha mwisho utakiota. Sasa ondoa hii hali ya uzoefu. Watu hawakui kwa sababu kuna namna wamechukulia mambo ya kiroho na mambo ya kidini. Yesu alikuja kubomoa itikadi za dini ya Kiyahudi ili apandikize mahusiano ya kwako na Baba. Mtu mmoja akasema, mimi usiku nikiamka mchungaji kuomba, naona sasa shetani ananishambulia. Nikamwambia anakushambuliaje? Anasema mume wangu anachukia kabisa nikiamka kuomba. Nikamwambia unafanyaje mpaka achukie? Anasema nikiamka nafungua kitabu cha nyimbo. Sikiliza, mzigo wako wa kuomba usiku usiuhamishe kwa mtu mwingine, maana hatufanani. Ndio sababu huwezi kunisikia niko mimbarani nahamasisha watu amkeni saa 8, amkeni saa 9. Siwezi kuhamasisha. Kama Roho wa Mungu atakuamsha saa 8, amka. Kama sio mzigo wako utajikuta unajilazimisha. Ila ukipewa huo mzigo, hata kama ni saa ngapi utaamka useme na Bwana. Sasa sio unaamka mlango huu. Jamani, hapana. Tukija kufunga nao ni hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Sababu namba 1 ambayo inafanya watu wengi wasikue kiroho, hawajui matumizi ya wakati sahihi. Andika. Hawajui matumizi ya wakati sahihi. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 fungu la 2 tumesomewa fungu letu kuu, anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa lugha nyingine, kila jambo lina wakati wake. Hapa ninawaomba vijana wote mlioko hapa mnisikilize kuliko watu wengine wote. Nilikuja kugundua mambo mengi ambayo natumia kuhubiri sasa hivi, ambayo ninatengeneza mahubiri kutokea katika hayo mambo, 70% ni stori za Biblia ambazo nilizisoma nikiwa shule ya msingi na sekondari. Kwa unaweza ukasema labda imeibuka sasa hivi. Hapana. Hapana. Natokea familia ya itikadi kali ya dini. Huwezi kunielewa hadi uwe unatokea familia kama hiyo. Natokea ile familia ambayo Ijumaa mnaoga ili msioge siku ya Sabato. Yaani nakumbuka kiwi imeshapigwa, viatu vimewekwa hapo tayari, kila kitu kiko hapo, chungu kilishachemshwa makande mapema kabisa, mmechochea yameiva vizuri. Makande yaliyochanganywa na maboga yamewekwa vizuri hapo kabisa. Kila kitu kiko sawa na mnaoga mapema. Natokea familia ambayo ile alfajiri kila siku huamshwi kwenye maombi. Ila utasikia wimbo. Jidai una usingizi. Utaelewa. Asubuhi. Sasa nisikilizeni vijana mlioko hapa. Na nilishaomba radhi ya kwamba msinione ninawarudia rudia, ni kwa sababu kuna kitu naona tuna miss katika kundi linalokuja juu. Matumizi sahihi ya wakati Ni chanzo kikuu cha watu kushindwa kukua kiroho na kuendelea kiuchumi. Hivi vitu viwili kwa ujumla ni matumizi. Biblia inasema elewa kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Usije ukachanganya mafaili hapa. Mtu ambaye unamuona leo ana nguvu za kiroho, sio kwamba alianza nazo leo, ni uzoefu uliopita unaoendelea. Haleluya! Matumizi sahihi ya wakati. Elewa wakati huu nitumie kwa ajili ya kitu gani, kitu gani nisitumie kwa wakati huu. Wakati bado una nguvu wewe kijana, wakati bado akili zako ziko smart, tumia kujaza fikra zako neno la Mungu. Acha habari ya hadithi ambazo hazijengi. Unaingia YouTube, unachoangalia ni nini? Unapoteza masaa matatu kuangalia mechi ya Ulaya. Mwenzako analipwa hela kwa kucheza mpira, wewe unalipwa kwa kuangalia. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama inakuhusu. Unaangalia tu hapo. Nyie mnaotumia lugha ya Kiswahili, ukiingia kwenye YouTube, YouTube ina kila uchafu unaotaka. Hata ukahitaji kujifunza kutengeneza mabomu ya petroli, ipo. Mimi naongea na wewe kwa mara ya kwanza nimejifunza kulenga shabaha, sio kwa kwenda moja kwa moja. Nilijifunza kwa mara ya kwanza kulenga shabaha kupitia YouTube. Unaangalia bunduki inashikwaje, bastola inashikwaje, hapo anakuelekeza kila kitu. Unawekaje magazine, kila kitu kiko hapo. Najua utaniuliza wewe unajifunza hivi vitu kwa ajili gani? Ni askari kwa kuzaliwa, alafu ni mchungaji kwa majukumu. Si mnamjua Daudi eh? Sikilizeni niwaambie. Mnaotumia lugha ya Kiswahili, kuna watu ukiingia kwenye YouTube usiache kuwasikiliza. Ni watu smart ambao ukiwasikiliza wanakupa madini ya kusaidia. Mmoja wapo anaitwa Joel Nanauka. Najua wengine hamjawahi kumwangalia huyu bwana. Ingia YouTube, nenda ingia tu kaangalie channel yake. Ni mtu ambaye ni smart, amechangia kurekebisha fikra za vijana wengi. Sasa wale wenzangu wa dini wanauliza ni msabato? Sio, ni Mkristo mcha Mungu. Haleluya. Ingia sikiliza. Sasa unaingia miziki. Miziki inakusaidia nini? Unakuta kijana mzima amekariri mziki, mashairi yote ya nani nani, oh, huyo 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 ameyakariri, yako wapi? Wakati wa akili yako ikiwa smart ina uwezo wa kukariri, kariri vitu vinavyojenga. Haleluya. Wale mnaojua lugha ya Kiingereza, usikose kusikiliza mtu anaitwa Dr. Myles Munroe. Smart. Ukitoka hapo kichwa chako kimebadilika kabisa. Haiwezekani kijana huko hapa umeanza kuajiriwa, ulivyoajiriwa umeanza kupata mshahara, unanunua smartphone ya 600,000. Ni utovu wa nidhamu ya pesa. Na hiyo ni dalili kabisa ubongo wako haufikiri vizuri. Hiyo smartphone ambayo umenunua 600,000 inakuingizia hela zaidi sana, inatumia hela. Na nini kinachokufanya kijana ufanye hivi? Show off. Na siku hizi macho matatu kuna ya kutengeneza. Unaenda unachukua simu yako ya kawaida unakuja unabandika. Alafu ukitaka kujua kwamba anataka show, anaenda kwenye kujipiga picha kwenye kioo. Anaitega ili ionekane. Alafu anarusha Instagram. Alafu kwenye caption anaandika hapo, tukiwa maeneo muhimu. Wakati ilikuwa ni chooni. Chooni ni maeneo muhimu haya. Vijana, acheni show off.
Wakati wa ujana ni wakati wa kupanda, sio wakati wa kuvuna. Ukitaka ujue mtu ni mjinga hapa, anakula mbegu. Naongea na watu na binadamu. Yaani wakati wa ujana una nguvu, ndio wakati wa kupanda. Acha, sio wakati wa matumizi, ni wakati wa kuwekeza. Haleluya. Wakati wa matumizi ni baadaye. Tumia muda huu kuwekeza. Una mshahara wa 200,000, anza kutumia akili. Hii 200,000 nifanyeje ili iweze kuzaa? Unasema na mimi naenda kuspendi. Unaspendi nini? Ulipanda nini ili uspendi? Unaenda kuspendi wapi? Na niwaambie, ukishaanza kupata fedha kijana, niongee na wa kiume kwanza, nitakuja wa kike. Hawa ndugu zangu naona kuongea nao zaidi. Marafiki wa kutumia wataongezeka wengi sana. Na mnatumia mihemko ya mapenzi kufikiri mnapendana. Huyo dada hakuja hapo akusaidia, amekuja kutumia. Na zikiisha anatafuta mwingine wa kutumia naye. Bwana mmoja niliposti kichekesho chake, lakini kina maana. Ameshika tama, anasema wanaume tuna kazi. Tutafute kazi, tutafute pesa, alafu utafute na mwanamke aje kuzitumia. Alafu utafute na ufalme wa Mungu. Elewa kijana, wakati wa kupanda mbegu zako za maendeleo ya baadaye, panda mbegu zako, utavuna baadaye. Sikia, una miaka, wale wenye miaka kuanzia 35 kwenda juu, kihaki kabisa ilitakiwa ukiwa kwenye miaka 35 kwenda juu unamiliki nyumba. Hiyo ndio haki kabisa. Hii nikwambie tu ili kuume, alafu urekebishe mambo. Unamiliki nyumba una miaka 50. Unamiliki nyumba una miaka 60. Na kuhurumia sana. Huna raha na hiyo nyumba. Miaka 50 ukiwa umepewa miaka mingi ya kuishi kabisa, ukapata baraka kama uliishi vizuri mingapi? Ukapewa mingine ya ziada ni 120. Kuna watu wananitazama, kwani kuna watu wameishi hivyo? Ndio, wapo. Wapo. Kwa mfano Japani inaongoza kwa watu wenye umri ila ni wafupi wa Japani wote. Wa Korea, wa China wako hivyo. Sijui kuna uhusiano gani kati ya na miaka mingi, mimi sijui. Sikiliza. Kama unanisikiliza huko hapa kijana, wakati unapata mshahara wako wa kwanza, hili linaweza liwe chungu, lakini wakati huwa wa kupanda siku zote ukipanda mbegu kuna uchungu. Unapokuwa shambani unapanda kuna uchungu. Kubali kubeba uchungu huu wa wakati wa kupanda ili uvune kwa furaha baadaye. Miliki ardhi. Kitu cha kwanza na kushauri cha kumiliki ni ardhi, sio smartphone. Ardhi. Acha habari ya kuambiwa kule ni porini, kule ni mbali, ni ujinga. Nenda huko uko mbali, wekeza hapo. Kuwa na eka angalau hii, iwekee beacon zako hapo. Acha itulie. Ardhi ina appreciate, haidepreciate. Ardhi inaongezeka thamani, haipungui thamani. Kuna tofauti ya mvulana na mwanaume. Mwanaume ambaye ni mwanaume ana ardhi. Naomba kama uko karibu na kijana hapo, mtazame usoni, muulize una ardhi? Si umeona majibu yamekuwa na matatizo eh? Hamna. Ngoja tu tuseme hili. Hamna. Tumia muda vizuri wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Vijana, mitandao ya kijamii Ni kati ya njia ambayo ina drain, inapunguza nguvu zako, mitandao ya kijamii. Jidhibiti kwenye mitandao. Weka limitation kwamba ikifika saa fulani nazima social media, nasoma kitabu. Haleluya. Zima, soma vitabu, ongeza maarifa. Kata kundi la marafiki ambao hawakupi fikra za kimaendeleo, waondoe kwenye maisha yako. Watu ambao kila mkikutana mnajadili habari ya timu mpya imepangwaje. Kila wakati mnakutana nasema, awamu hii tunafungwa, mnafungwaje? Wale waliowapanga pale forward hamna kitu. Yaani anawajua forward wote, anajua namba fulani. Muulize mfukoni una shilingi ngapi? Hakuna. Vijana, sikia. Umewahi kuona mtu yuko shambani anavaa suti, analima amevaa suti? Usitafute usmati sasa hivi wakati wa kutafuta. Saa yaja utavaa vizuri huko baadaye. Sasa hivi unatafuta. Kuna shati linauzwa la mtumba shilingi 5,000. Ukienda kulifua ukanyosha vizuri unatokea smart, sawa na shati la 200,000 la dukani. Eti ili uonekane na wewe umo. Naenda kutungua na mimi. Ukifika pale kuna vijana wa mikwala ngapi hiyo? Ambia 200,000. Anabembeleza mwisho mpaka 180,000. Ananunua. Na ukitaka ujijue, maana najua hii inakuhusu, kaa tu vizuri na ukauke watu wasikujue kwamba ndio wewe. Akinunua akirudi nyumbani roho inafanya nini? 180 imeenda hivi hivi. Ukimuuliza, bwana, kwa nini ulishindwa kukataa? Sema niliona nitashusha status yangu. Andika fungu hili. Waefeso 5:16. Waefeso 5:16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Ukishaiandika hiyo nisikilize. Zama hizi ni za kitu gani? Ni za uovu. Mkiukomboa wakati. Hapa naongea jumla ya watu wote mlioko hapa. Mkiukomboa wakati. Kuna kitu mimi sielewi. Mtu anakuja anakuambia, kwa wale mlioko maofisini wale, anakuja kabisa pale kwenye deski lako, anakupigisha story na wewe unakubali. Wewe acha watu wakuone mbaya, kwa sababu siku mambo yakiharibika hawatakusaidia. Amekuja pale kwenye deski lako, pap, mkaribishe, usionekane kwamba uko rude. Karibu. Unasemaje? Habari za nyumbani? Ambia, nzuri. Asema tunaendelea vizuri. Na kuona unaendelea na kazi. Ndio. I say, vipi unaonaje uteuzi mpya? Si mnajua kuna uteuzi umeendelea eh? Unaonaje yananihusu? Mwambie alo, una jambo la msingi tuliongea hapa. Kama hakuna mwambie niko busy, kuna kazi nafanya. Vijana, kuna mtu anakutembelea nyumbani kwenu pale, rafiki yako kabisa anakuja anakuambia, nimekuja tupige nini? Hamna tabu. Watu wa design hii wapokeeni kwa kanuni zifuatazo. Bwana, nimekuja tupige story, mwambie karibu tupige story. Ninaenda hapo kulima bustani yangu, shika jembe na mimi jembe, tupige story. Tuko sawa sawa eh? Mnapiga story huku mnafanya nini? Mkiukomboa wakati, zama hizi ni za uovu. Ninyi ni target ya shetani. Usikubali kutumia muda wako kwa ajili ya shetani, lakini tumia muda kwa akili. Haleluya.
Makambi hapa tunamaliza. Baada ya makambi kuisha, nenda ukafanye kazi. Haleluya. Kuna watu muda wote Pathfinder, muda wote AY, muda wote kwaya, yaani kila tukio yu. Na ukimwambia sasa hebu balansisha, nakwambia wewe sio wa kiroho. Wewe sio wa kiroho, tumeitwa kutumika. Na mimi nawaambieni Mungu anatenda miujiza, anafanya yote, lakini hatafanya yafuatayo. Hata kushushia gunia la chakula nyumbani. Hiyo futa. Hata wana wa Israeli walipofika katika nchi ya ahadi, kile chakula kilikoma. Wakaanza kula matunda ya maeneo hayo. Haleluya. Balansisha. Balansisha matumizi. Balansisha marafiki. Balansisha muda. Jiwekee mipaka kwamba hapa nitafanya hivi. Njia nzuri ambayo napenda kuwashauri, uwe na ratiba ya matumizi ya muda wako wa kesho. Kuna mtu anaamka asubuhi anambia, leo siku yako ikoje? Anasema kitakachokuja hicho hicho. Unaingia ofisini. Hey, sikia. Mlioajiriwa, nisikilizeni. Mnadanganywa kabisa kuhusu masaa. Siku ya kikazi haina masaa 24. Siku ya kikazi haina masaa, ni uongo mweupe ili uendelee kunyonywa nguvu yako. Siku ya kikazi na masaa 8, yakizidi sana 10. Kwa hiyo usijidanganye. Unapotoka asubuhi ile umeenda kazini, hebu tuongee kwa haraka haraka. Unapoenda kazini kwa kawaida inatakiwa uripoti ofisini saa ngapi kwa mahesabu ya kawaida? Saa 2 au saa 1:30. Tuwekee saa 2 general. Inatakiwa utoke ofisini saa ngapi? Ni masaa mangapi hapo? Piga mahesabu. Masaa mangapi hayo? Piga mahesabu ya foleni kwa mtu wa Dar es Salaam kutoka ofisini mpaka wapi? Kwa hiyo unaingia nyumbani saa ngapi? Saa 12. Unapoingia saa 12 kuna kazi nyingine utafanya za pale nyumbani pale. Huenda ikawa unamfanya kazi ama huna, lakini itabidi ufanye kazi za nyumbani pale angalau kidogo chache sana. Baadaye usingizi unaenda kulala. Ukiangalia mfumo wa ajira haukupi muda wa kutengeneza vitu vyako mwenyewe. Usije ukatarajia kitu kama hiki. Haukupi muda. Ndio sababu ikifika ile weekend, Jumapili ambayo kwako wewe uko nyumbani, siku ya Sabato ulifanya ibada kama kawaida. Usifanye kazi yoyote. Siku ya Jumapili ambayo kwako wewe ni siku ya kawaida ya mambo yako, itumie vizuri kutengeneza uzalishaji. Haleluya. Na ukiweza kurudi nyumbani mapema kama unaweza, ukafika pale nyumbani, tenga muda saa moja ya kutengeneza kitu cha uzalishaji inatosha kabisa. Wakina mama mlioko hapa, moja ya njia ya kubana matumizi ni kuwa na kabustani kamboga nyumbani. Ile pesa shilingi 200, 500 ukiibana, ukiikusanya inakusaidia hapo baadaye. Na sio lazima uwe na shamba ili uwe na bustani. Kama unaweza kuchukua mfuko wa saflet unatosha. Weka chainizi zako hapo. Umepunguza tayari. Tumia muda sahihi. Andika fungu hili. Petro wa kwanza 2 fungu la 2. Kama Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Kama vile watoto wachanga wanavyotamani maziwa, nanyi pia mnapaswa kuwa na hamu ya maziwa halisi ya kiroho, ili kwa nguvu yake mpate kukua na kukombolewa. Haleluya. Hakuna mtu ambaye atakuwa kiroho kama hanywi maziwa halisi. Hapa naweka nukta kidogo ili nikuambie maziwa halisi na maziwa yasiyo halisi. Mtoto mchanga hapewi mtindi. Mtoto mchanga anatumia maziwa fresh. Katika habari ya wokovu na kukua kiroho, sio kila fundisho linakufaa kwa ukuaji. Unasema mchungaji, nitalipimaje fundisho?
Cha kwanza, kuwa na tabia ya kujisomea Biblia iseme yenyewe. Itakusaidia kupambanua mafundisho ya uongo. Cha pili, kama ukisikiliza fundisho lolote la kiroho, mwisho wa fundisho unaondoka na hofu ya kuingia jehanamu. Hayo ni maziwa mtindi kwa mtoto, yatamvuruga tumbo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Amekuambiaje? Ameelewa. Kuna mtindi wa kiroho kwa mtoto na kuna maziwa fresh, yako tofauti. Maana yake ni nini? Ngoja nikupe mfano hii. Ukisikiliza hubiri lolote mpaka limefika mwisho, ukiondoka unajiona we ni mwenye dhambi sana na hakuna solution. Huo ulikuwa ni mtindi kwa mtoto, itakuvuruga tumbo. Yaani hubiri lolote lazima likiisha likupe tumaini la wokovu kwa Yesu Kristo. Nitazame, hatuokolewi kwa matendo ya sheria, ila waliookolewa tabia zao zitaonyesha wokovu ulioko ndani yao. Mfano, hapa tulipo sasa hivi hapa, mnitazame wote tulioko. Mungu akasema tuokolewe kwa kutenda mema. Kuna ambaye anakwenda mbinguni hapa? Naongea na watu au na binadamu. Kwa matendo yetu kuna mtu anakwenda mbinguni hapa? Nyie mnaojidai kwamba mmeshika sheria, kuna maandiko yanawabana kweli kweli. Na kwa taarifa yako, hebu naomba watu kama watatu waje hapa mbele wa kujitolea, waimbaji waliovaa uniform. Sitakuuliza swali. Sio na wasiwasi, siulizi maswali mimi. Nawatolea tu mfano. Njoo tu hapa haraka. Nataka kuonyeshe maziwa yaliyogoshiwa na ambayo hayajagoshiwa. Naomba msimame hapo. Yes, hapo hapo. Huyu bwana huyu hapa ni Muislamu. Tuko sawa sawa? Tumpe nini huyu jamani? Huyu ni dini gani huyu? Naongea na watu na binadamu. Huyu ni dini gani huyu? Hata nani yake sinaonyesha nani? Huyu hapa huyu ni Mkatoliki. Tuko sawa sawa eh? Amekosa tu kale kanani ka rosari hapo, angekuwa amemaliza mchezo. Huyu Msabato. Simeona nywele zake. Haya. Sasa twende vizuri. Huyu katika Uislamu wake anasaidia yatima, anasaidia watu. Na niwaambieni, tuacheni unafiki. Katika watu wanaoongoza kwa huduma ya jamii ni Waislamu. Yaani upende usipende. Pale Dodoma kuna shirika moja silikumbuki vizuri la Waislamu, wanalisha watu hospitali ya mkoa vyakula. Na Mwananyamala wanafanya hivyo bila kujali dini yako na dhehebu lako. Wao wakiingia kazi yao wanasaidia vyakula. Wanafanya hivyo. Na kuna wakati ulifanya program pale kupitia idara ya mahitaji maalum ya kusaidia walemavu na wenye shida. Wale bwana walipojua kwamba Wasabato wanafanya hiyo, walipoambiwa hawakuuliza kwamba ni Wasabato ni kina nani, wakasema tutachangia chakula. Waislamu hao, tuko sawa sawa eh? Huyu tumesema ni nani huyu? Mkatoliki. Kati ya shambulio kubwa ambalo Wakatoliki wanalipata kwa madhehebu mengine ya Kikristo ni ibada ya sanamu. Si tuko sawa sawa eh? Hao wanaabudu nini? Lakini huyu bwana na hiyo mnavyomuita ibada yake ya sanamu, ni mwaminifu kwenye ndoa yake. Tuko sawa sawa? Anaenda Jumapili yake na jumuiya zake kwa mujibu wa imani aliyo, anasali Jumapili. Wakati Biblia imeweka wazi kabisa ibada ni siku ya Sabato, mwisho wa kunukuu. Ila yeye, tuko sawa eh? Lakini kwenye ndoa yake huyu anasali Ijumaa na mengine yote, lakini anasaidia nini? Huyu msabato wetu kanisani anaenda, zaka anatoa, tuko sawa sawa? Lakini mwambie habari ya kusaidia wenye shida, hayumo. Lakini mwambie tu Yaani hata kuwaona wagonjwa wa hospitali anauliza ni nani? Ni mtoto wa nani? Msabato wetu huyu. Na mengine mengi mnayoyajua. Biblia inasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Huyu wa kwetu sabato anaishika vizuri, lakini hasaidii watu. Kwenye kitabu cha Mungu ameandikiwa ngapi? Zero. Huyu hapa Mkatoliki amevunja amri ya usivisujudie wala kuvitumikia, lakini ni mwaminifu kwenye ndoa, na yeye pale kwenye kitabu cha Mungu ameandikiwa. Huyu hapa ni Muislamu, anasaidia sana, lakini hajui sabato ya kweli, hajui ubatizo, hajui Yesu Kristo. Mbele za Mungu naye ameandikiwa. Lakini wakute wakiwa watatu wanaposhambuliana kuhusu dini zao, kila mmoja anamuona mwenzake, kumbe wote mbele za Mungu ameandikiwa. Najua kuna mtu ananitazama anasema, sasa pasta, kuna haja gani basi ya kushika sabato? Kila mtu anahukumiwa kwa ukweli aliyoupata. Ulipata ukweli wa sabato, ufanyie kazi. Naomba mrudi ndugu zangu, nisikilize sasa vizuri. Baada ya hii taabu yote kutokea, yote hii ambayo tumeiona hapa, lazima uelewe unaokolewa kwa njia gani, ili utafute chakula cha wokovu. Kwa mtaji huu kuna kuingia mbinguni kwa matendo ya sheria. Ndio maana Yesu akaja akafa kwa ajili yetu, akashika sheria yote. Mimi hata nikutana na Muislamu kama huyu ndugu yangu hapa, siwezi kumpa mambo mengi, ni rahisi sana. Mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako basi. Ukishampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umevuka mautini, umeingia wapi? Unapotoka hapo sasa, kuna kitu unapewa, tumesema unapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Huyu anakuingiza katika ukuaji. Fundisho lolote ambalo linakufundisha kwamba unaweza ukatumia jitihada zako na kupata wokovu, hilo fundisho ni feki. Fundisho lolote ambalo linakufundisha kwamba unaokolewa kwa kumtegemea Yesu tu, hilo fundisho ni sahihi. Haleluya, haleluya. Haya matendo mengine ambayo yanafuata ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye atakapoingia ndiye atakwambia, hai, wewe ukoje hapo? Hebu kaa sawa sawa hapo. Na mimi niliwapa mfano nikamwambia hivi, umewahi kuona mtu anasimama mimbarani anahubiri akiwa amevaa singlet? Si tunamshusha mimbarani? Unapookolewa umebadilishwa status yako. Kwa hiyo kuna matendo hutayafanya, sio ili uingie mbinguni, kwa sababu umebadilishwa cheo. Haleluya. Rais akupatia uteuzi hapo chap, ukawa balozi Kongo. Hebu niangalie, kuna mtu anaendelea anasema mimi kweli niteuliwe kuwa balozi? Unaweza ukateuliwa wewe kabisa, ukapelekwa balozi Kongo. Alafu kule Kongo sasa, balozi wetu Kongo tunasikia anavaa bukta. Inabidi uteuzi ufanye nini? Iko hivi, ukishampokea Yesu tu, wewe ni mtoto wa kifalme. Kuna mambo hutakiwi kuyafanya, maana cheo ulichonacho hakiruhusu. Hatuwezi kukukuta na wewe uko kule Sinza unasubiria dada poa, alafu ulibatizwa juzi. Hivi huyu wokovu wake ukoje? Kuokolewa ni bure kabisa, lakini lazima ukue kiroho, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sikia niwaambie watoto wa Mungu mlioko hapa, watoto wetu wengine wadogo ambao hata hawajabatizwa, unaweza ukawa na mtoto hapo ndani amekuwa kiroho kuliko hata wewe. Ndio sababu nawaambia, ukisikia mtoto wako anakuambia na mimi nahitaji kufunga, usimwambie eti wewe ni mdogo. Acha aanze mazoezi ya kufunga. Acha. Hata kama akifika mpaka saa 6 amezidiwa, mpe maji angalau akaze swaumu. Na kuna mtu mzima hapa amebatizwa na miaka karibia 20 katika imani, miaka 10 katika imani. Mwambie tufunge siku ngapi? Mbona mbili nyingi? Moja. Ikigonga saa 9 Mmoja nakumbuka nimwambia fanya mazoezi ndugu yangu, jaribu, akajaribu. Kufika saa 9 ananipigia simu. Pastor, vipi? Nikajua ni habari njema kabisa. Bwana, leo nimejitahidi sana. Nikamwambia ehe, vipi imekuwaje? Asema nataka tu niulize. Nikamwambia yauliza. Asema Biblia inasema ukitamani dhambi ni sawa na mtu aliyefanya nini? Aliyetenda. Nikamwambia ni kweli. Sasa hapa nimekabwa na hamu ya chakula, si nile tu. Nikamwambia jikaze, anza kufanya mazoezi. Haleluya. Ili ukue kiroho lazima ushirikishe maombi, kusoma neno na kufunga. Huwezi kukwepa hivi vitu, huwezi kuvikwepa hivi. Yesu anasema nanyi mkiwa katika kufunga, nanyi mtaka, anatarajia watoto wa Mungu watakuwa na mazoea ya kufunga. Haleluya. Anatarajia hilo. Ila tu ametuambia ukifunga ili upate faida ya mfungo usijionyeshe. Kuna wataalamu wakiwa wamefunga ananuna kutwa nzima, msimsogelee. Vipi? Niko mlimani, niko mlimani. Nimefunga. Mwingine unakuta mdomo umepasuka mkavu ili watu wajue kama umefanya nini. Siku ukiwa umefunga, tafuta kalipshaini ka asili kazuri kanaitwa mafuta ya nazi. Chukua tu mafuta ya nazi yako, paka vizuri, changamka. Usianze kukunjamana paka umeshuka ofisini wanakuona umekaa tu umetulia. Mwenzetu leo vipi? Nipo kwenye mfungo, nipo kwenye mfungo. Namlilia Bwana na mambo yangu. Hii kusaidia wewe ambao unakwenda kuanza kukua kiroho katika mfungo, nisikilize vizuri, kusaidie hii wakati ukiwa umefunga. Kama kuna wakati mzuri wa kuhudumia jamii ni wakati ukiwa umefunga. Ile bajeti yako ya chakula ibadilishe kuwa fedha, saidia wenye shida. Haleluya. Haleluya. Kuwa na vitabu vya kiroho. Umepanda gari, unatoka Dar es Salaam, unakwenda Morogoro, mpaka unafika Morogoro hujaingiza kitu hapa kichwani kipya cha kiroho. Wewe unatarajia kukua? Hapana. Mungu atusaidie sana. Namba 2, ninapokwenda kumalizia. Namba 2. Namba 2, maombi ya ujazo wa Roho. Maombi ya ujazo wa nini? Wa Roho. Andika kitabu hiki. Yohana 16 fungu la 24. Yohana 16 fungu la 24. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Mtu mmoja nilimwambia kwamba mimi Mungu ninavyomuona inatarajia, sijui wewe unamuonaje Mungu wako, kwa hiyo siwezi kuingilia katika mtazamo. Mimi Mungu ninavyomuona kwangu mimi Mungu ni Aba, Aba, Aba Daddy. Yaani namwambia chochote, simfichi chochote. Yaani nikisema chochote namaanisha chochote. Umenielewa eh? Yaani nikisema chochote namaanisha chochote. Yaani Mungu kwangu ni daddy ambaye tunaongea chochote. Naweza nikamwambia kwa kweli daddy, kwa kweli leo nimemisi kukuchoma na mzuzu, ila mfukoni sina hela. Yaani tunaongea. Hujaelewa natumia fungu gani? Ngoja nirudi kwenye ile andiko. Sikiliza, anasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yaani Mungu na yeye anajisikia vizuri akiona na furaha. Kwa hiyo na muujiza unashuka. Sasa sitaki umuombe vitu vidogo kama hivi ninavyokusimulia. Hapana. Hapa tunaongelea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitazame vizuri. Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu maishani, hata biashara yako itaenda vizuri. Unasema inaendaje vizuri? Kila kitu chako kina connection na Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mtu anakuja kwenye biashara yako na ametumwa kama wakala wa kuiharibu biashara yako. Roho Mtakatifu atakwambia chunga huyo.
Chunga huyo. Najua kuna vitu kwa uzoefu wa dhehebu havisemwi kwa sababu naogopa kama hivi tukivisema tuonekana sisi tumepitiliza, lakini viko na watu wetu wanapambana navyo kila kukicha. Nimekutana na mtu ambaye ananiambia kabisa, Pastor, kuna mtu alikuja kununua bidhaa kwangu. Ehe, ikawaje? Anasema wakati watu wamepanga foleni, nashangaa ndani ya moyo wangu kila saa nasukumwa kupiga jicho kwa yule mtu. Wako wateja 7, lakini namwangalia yule na hajafikiwa zamu yake. Anasema nikashtuka, mbona kila saa namwangalia huyo, namwangalia huyo tu kila saa. Zamu ya yule mtu iliyofika ili kumhudumia. Anasema nikasikia kitu moyoni kinaniambia kabisa, mkatalie, mwambie aondoke. Anasema lakini kawaza sasa itakuwaje? Anasema nikakubali kupokea fedha yake. Anasema siku nilipokubali, alipoondoka ndipo nilianza kuporomoka kibiashara. Filisika kabisa kabisa kabisa. Nikamuuliza unamfahamu? Anasema ndio namfahamu. Nikamwambia sasa ni rahisi namna hii, tuingie kwenye maombi. Tukafanya maombi. Baadaye nikamwambia rudi kwake, kwa kuwa unamfahamu yule mtu na kuna mazingira uliona yenye maswali, rudi kwake. Lakini ukirudi, ukifika pale kwenye ofisi yake, tamka ndani ya moyo wako Zaburi ya 35, Bwana utete na wanaoteta nami, pigana. Rudia hiyo Zaburi wakati umeingia pale kwenye ofisi yake. Na hili tukio nakwambia ni la hapa hapa Dar es Salaam. Hapa hapa. Akafika kwa yule mtu vile vile. Maana akamshangaa. Hivi kwanza alikuwa anajiuliza, imekuwaje leo anakuwa mteja, sijui unanielewa, mtu ambaye tunafanya biashara inayofanana. Yaani wote tunauza vitambaa. Na leo amekuja kununua kitambaa kwangu. Sijui kama inaingia akilini hiyo. Akarudi kama nilivyomuelekeza, akafika pale, amekuja kumsalimia naye anaongea, Bwana utete na wanaoteta nami. Ndani ya moyo haongei, kwa anaendelea kuirudia ile Zaburi, akairudia, akairudia, akairudia. Yule mtu wakati ule akawa anahangaika kama vile mtu ambaye anachanganyikiwa hivi, anahangaika, anahangaika, anahangaika. Sasa alipomuona jinsi anavyohangaika hapo, yeye anaendelea na ile Zaburi, mwenyewe akamropokea pale pale, akamwambia yaishe. Yaishe. Haleluya. Yaishe. Atakuja leo kwenye ibada ya jioni, maana bado anaendelea na biashara yake, na jioni hii akija nitamuomba kwa ruhusa yake awapungie mkono, ili ikiwezekana hata unaweza ukamfuata baada ya somo umuulize miujiza Bwana aliyomtendea. Haleluya. Yule anakazana aishe, naye akambana, yaishe nini? Anasema unajua nilikuwa nakuona unavyofanikiwa nikajisikia vibaya, nikaenda kwa mganga Bagamoyo akanipa, akaniambia niende tu nichukue bidhaa moja pale kwako alafu nimpelekee. Ndio nikachukua nikampelekea. Na yule naye akawa na karoho ka kiroho ka kibabe, huyu wa kwetu sasa. Akamwambia sasa hayaishi, ndio na mimi naanza. Na mimi nimekuja. Kwa kifupi waliombana msamaha vizuri na wakaletana mpaka ofisini kwangu. Nakumbuka wakati huo yule naye tukamhubiria Injili, sijui alibadilika maana sikufuatilia baada ya hapo, lakini yakaisha. Na mimi nakupa ushauri, Bwana akikushindia vita usichukue jukumu la kibabe, maana vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Aliyeshinda ni Bwana na wala sio wewe. Nyenyekea ukiendelea kumwabudu Mungu. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba huyo ambaye namwambia habari zake, ambaye atakuja mchana jioni ya leo, biashara yake imeendelea kufanikiwa, na kila wakimuuliza siri yako ni nini, anawaambia ni Yesu anayefanya kazi. Zamani alikuwa anaona aibu kukaa na Biblia pale katika ofisi yake, lakini tangu wakati huo haoni aibu kuweka Biblia 3 4 pale. Na mimi naambia watoto wa Mungu, hivi nyie kama wenzenu hawaoni aibu kuweka majani kwenye ofisi zao, hirizi kwenye ofisi zao. Usije ukaona mtu mwenye majani ukasema kila mtu mwenye majani pale ana jambo baya. Hapana. Hata mimi napenda kuweka aina ya mmea unaitwa rosemary. Mnafahamu rosemary? Rosemary ni nzuri kwa ajili ya ubongo, ile harufu yake. Ukijisikia una stress, pikicha, nusa. Kwa ukiwa kwenye ofisi yako ukachukua rosemary, ukaweka kwenye maji ya moto, ule mvuke unapopanda una release stress. Kwa usije ukaona ukafikiri kila mmoja anayefanya hivyo yuko hivyo. Lakini maana yangu ni kwamba kama hawaogopi kuweka hirizi, wewe kwa nini unaogopa kuweka Biblia hapo? Weka Biblia. Weka neno la Mungu. Weka maandishi ya neno la Mungu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa mchungaji, itakuwaje? Iko hivi, ili ujazwe Roho lazima ufanye maombi maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Nilikataa hapa wakati fulani hapa kwamba usipende sana ile habari ya kusema nataka fulani aniombee, mchungaji aniombee nijaze Roho Mtakatifu. Hapana, omba we mwenyewe. Kwa nini naonya hili? Najua kwa sababu nasikilizwa na watu wengi kwenye mitandao, wengi wa dini zote, madhehebu yote. Kwa anaweza akadhani ujazo lazima aende kwa mtu fulani. Ni kweli katika Biblia imeandikwa kabisa, Paulo akawekea mikono nao wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni kweli kabisa Musa aliwawekea mikono wazee wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni kweli, lakini kwa wakati tunaoishi huu ni hatari kweli kweli. Kwa nini? Kitendo cha mtu kukuwekea mikono ina maana anahamisha roho, na huwezi kujua roho alionayo ni roho gani. Kwa sio kila mtu akuwekee mikono kichwani. Wakati sasa hivi kila muumini ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kama ni ukuhani wa kifalme, na wewe pia ni kuhani. Ingia chumbani, funga mlango wako, mwambie Yesu, nimepiga magoti leo, sibanduki mpaka unijaze. Na inawezekana katika ahadi tulizoahidiwa ya kwamba tutazipata kwa kuomba ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninaposoma fungu ambalo linafuata, naomba watu wote msogee hapa mbele. Ili fungu nataka nilisome mkiwa mko hapa, lina uzito fulani, nataka tuonane uso kwa uso. Sogea hapa mbele. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatujaomba, ndio maana hatupati. Vijana, niliwaambia Mungu hakuletei mchumba, ila Mungu anakupa hekima ya kutambua anayekufaa. Na ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu utaelewa hili. Hii habari ya Mungu kuleta wachumba aliishia kwa Adamu. Baada ya hapo anakupa hekima. Omba hekima ujue yupi anafaa. Sikiliza maneno haya. Luka sura ya 11. Luka sura ya 11. Kama unaweza ukaiandika hiyo, utaisoma kwa kina kwa muda wako, lakini mafungu haya nilitamani niweze kuyasoma mkiwa mnanitazama kwa ukaribu. Kama uko tayari kusikiliza, sema amina. Kama bado hujakaa sawa sawa, sema mchungaji, subiri kidogo. Sikiliza maneno haya. Fungu la 9. Oh, fungu la 10, samahani. Naanzia fungu la 10 mpaka fungu la 13. Anasema, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Fungu la 11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala yake atampa nyoka? Fungu la 12. Au akimwomba yai atampa nge? Fungu la 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu, ninyi mlio nani? Mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Umewahi kupiga magoti pale chumbani kwako ukasema, Baba, hapa si banduki mpaka unijaze? Najua unaweza ukasema, Pastor, nitajuaje ya kwamba nimejazwa? Ziko dalili kadhaa zinaweza kutokea, lakini hazifanani muda wote. Moja, utasikia burudiko ndani ya nafsi ambalo hujawahi kulisikia. Biblia inasema wazi kabisa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Utasikia kuna hali ya burudiko ambayo inatokea hujawahi kuisikia wakati mwingine wote. Namba 2, utasikia furaha inajaa ndani yako ambayo hujawahi kuisikia. Haleluya.
Namba tatu, utasikia roho ya ubinafsi inakufa. Badala ya kujiombea sana, unajisikia kuombea wengine zaidi. Automatic tu inakuja ndani. Furaha ya pekee sana inajaa, na dalili nyingine nyingi nyingi ambazo zitatokea baada ya hapo. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Akili isiyotulia ni ngumu kujazwa. Nimesemaje? Ndio maana shetani anapenda kujaza msongo ili usijazwe Roho Mtakatifu. Njia ambayo mimi naitumia sana kutuliza akili yangu ni kusikiliza nyimbo zilizotulia za kiroho. Haleluya. Mpiga piano na kuruhusu upige wimbo wa kitabuni wowote uliotulia. Niwape watu mfano. Ukiingia kwenye YouTube Mahubiri TV, kuna mahali nimeweka nyimbo karibia za saa nzima kwa ajili tu ya kusikiliza unapohitaji kuingia kwenye maombi. Saa nzima. Sikiliza wimbo. Ukiwa umetulia chumbani kwako, tafuta wimbo kama huo uliotulia kabisa, sikiliza. Sikiliza. Na kuruhusu ukiingia Mahubiri TV ukitafuta zile nyimbo za ibada ni instrumental tupu. Unaweza ukadownload ikawa kwenye simu yako. Sio lazima uangalie ukiwa uko online, download ikae hapo. Ule muda ukifika sikiliza. Ukiwa umetulia, soma neno. Muombe Roho Mtakatifu ajae ndani ya moyo wako. Haleluya. Kamati ya maombi naomba mumsaidie mashemasi, msaidieni mtu hapo. Mashemasi msaidieni huyo. Endeleeni kumwombea. Endelea kupiga piano. Wa kiume msaidieni pia, saidieni wakina mama ili kumweka vizuri huyo. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Nguvu ya Mungu ipo. Pokea tu taratibu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Nisikilize hapa sasa. Ninakazia sana maombi binafsi yana nguvu kuliko maombi ya jumuiya. Pata muda wa kuongea na Mungu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Faida yake ni kubwa kiroho na kimwili. Viko vitu vingi sana utaanza kuvifahamu. Ili ukue kiroho, tumia muda sahihi. Haleluya. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Mchana nitamalizia hatua zilizosalia ili uweze kukua kiroho. Usikubali kudumaa kiroho, kuwa kiroho. Usibaki pale pale ulipo, endelea kukua. Nami nakwenda kufanya maombi sasa hivi kwa ajili ya jambo moja. Bwana akupatie utulivu wa fikra ili Roho Mtakatifu apate sehemu ya kutuama. Haleluya. Zile shida, misongo ya maisha na dunia weka pembeni. Yeye akija ataziondoa. Changamoto zote zisichukue nafasi ya Yesu Kristo. Fumba macho yako sasa. Wakati watu wote wamefumba macho, wale wote ambao mnakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, naomba mnyoshe mikono kwa kuwa nina ombi rasmi kwa ajili yenu. Mnaokwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, nyosha mkono. Mnaokwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, wale wote wanahitaji ubatizo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamenyosha mikono yao. Wabatize kwa Roho Mtakatifu, wajaze, wape ushindi wa dhambi, washikilie kwa mkono wako. Neema yako yatosha. Shusha mkono wako sasa. Baba, nakutukuza kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa kuwa umewaita ili walishe katika meza yako. Wako watu ambao akili zao zimeshindwa kutulia, kwa hiyo wameshindwa kupata ukuaji wa kiroho. Muda wanaotumia vibaya. Tumeangalia vipengele viwili tu, tutaendelea na vingine. Lakini huu muda wanaotumia vibaya, Nakusihi ukawape hekima ya kutumia muda vizuri, ili wautumie kula chakula sahihi cha kuwakuza kiroho. Baba, nakusihi sana, kila anayeomba ombi la ujazo wa Roho Mtakatifu ukampatie. Ahadi hii ambayo umetuahidi ndiyo ambayo tunasimama mbele yako leo tukiidai kwa njia ya imani. Ulisema, ni yupi katikati yenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate anampatia jiwe, akimuomba samaki atampatia nyoka? Hakuna. Akimuomba yai anampa nge? Hakuna. Ukatuambia ikiwa binadamu tunawapatia watoto wetu vitu vizuri, wewe ni zaidi. Nami nakusihi makambi haya yawe ni mwanzo wa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa mtoto wako. Yeyote aliyeko hapa, yeyote ambaye anatuangalia akiwa mbali, anasema nijazwe Roho. Mjaze sasa, mjaze sasa, mjaze sasa. Mpe mafundisho ya kiroho, mfunulie hata yale mambo ambayo ukitazama kwa macho ya kibinadamu hawezi kuyaona, kwa macho ya kiroho muonyeshe. Ila mfundishe kunyenyekea, mfundishe kutokulipiza kisasi. Asante Mfalme, takasa nia zetu ziwe safi. Asante Mfalme. Yeyote aliyekuja hapa akiwa mgonjwa, naomba ukampatie uponyaji, aondoke hapa akiwa amefunguliwa. Uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa roho. Ninakutukuza kwa kuwa umefanya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.